Jamani, siwaangushi na sitoangusha. Nuru kama atakwenda kwenye mikono mizuri kabisa. Na anasema kilichomfurahisha zaidi, anasema Nuru ni mtu mwenye haya sana. Na ananiambia alhayau min aliman, haya ni katika iman.
Naam.
Alimanu la yati illa khaira, haya haileti isipokuwa kheri tupu. Nikamwambia umepasi. Bwana, tusipoteze wakati wala kurefusha. Hii amana ndugu yangu, naona kama mikono yetu inavyoshikana na utalishika ombi langu sawa sawa.
Naam. Naam.
Bwana Rashid, nakuamini sana kabisa kabisa, na mimi hutoniangusha.
Naam. Ustaz, yaani kwenye swala hili usio na hofu,
Naam, ndio ndio,
itaenda salama.
naam, nitashukuru sana.
Tuombe Mwenyezi Mungu alitie jambo hili wepesi.
Naam,
Hiyo ni katika misingi ambayo iko vizuri.
ni kweli kabisa.
Naam.
Kikao chetu kimeenda vizuri, kifupi na kimeeleweka. Ingelikuwa shuleni mwalimu angesema watoto, lakini sisi tunasema mashallah, mashallah, mashallah. Jamani, nisiwape majukumu mengine.
Karibu.
Naomba mkinisaidia hili mimi nitashukuru sana la kutoniangusha.
Ustadhi, ungekaa tukakupatia hata juisi.
Ustaz.
Hapana, nina furaha kubwa sana kuona vile kwanza nimewakuta na mmenipokea, nimefurahi sana sana. Najihisi kama ile Twala al-Badri alikuwa akiambiwa Mtume kama ndio nilikuwa naambiwa mimi.
Hata maji. Hata maji.
Hapana, usijali.
Yaani nia na madhumuni kuitana kwenye kikao hichi, nadhani wengi tunafahamu au tunajua nini ambacho kimeleta mama, mimi pamoja na wewe dada. Kikao hichi mhusika mkuu ni mdogo wangu Nuru. Nuru, kuna ujumbe umekuja, na ujumbe huu ni maheri. Kuna mtu kajitokeza, kaja kaona nyumba yetu inafaa na katoa posa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni mchumba wa mtu, ni mke wa mtu mtarajiwa.
Na mimi nafanya kushukuru kwa kweli, maana naona jambo la heri limepiga hodi ndani kwangu. Kwa kweli nafanya kushukuru Mungu.
Mdogo wangu Nuru, inabidi ufurahi tena sana. Neema imeshuka kwako. Hongera sana.
Jambo zuri sana.
Ni kweli ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ndoa ni jambo la heri, hata Mwenyezi Mungu pia amependeza hilo.
Yaani mimi kikubwa zaidi nawashukuru sana wazazi wetu. Yaani ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru mama yangu, namshukuru hata baba yangu pia ambaye ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, kwa sababu mmetulea katika mazingira mazuri, maadili mema ya dini. Kwa hiyo dini tunaifahamu. Kwa hiyo mtu anapotazama ni wapi ambapo anaweza akapata mke mwema, akapata mume mwema mwenye kumcha Mungu, anaangalia ni familia ile na familia yenyewe ni sisi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo. Pia mdogo wangu, wewe ndo mtu wa kuamua jambo hili kwa jepesi au kulifanya kwa zito, kwa sababu hili ni jambo la heri na ni jambo zuri. Kwa hiyo wewe unahitajika kusema ndio, utupe wepesi kwenye jambo hili.
Lakini kaka, bado sijamjua mhusika.
Utamjua tu, una haraka.
Mtu mwenyewe sio mgeni kwako, pia hata kwetu sisi, kwa sababu ni mtu ambaye mnafahamiana, ni mtu mzuri, mcha Mungu, anaifahamu dini vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mtu mwenyewe sio mtu ambao anatoka mbali, mmesoma wote madrasa, mnafahamiana kitabia, mnafahamiana kwa kila jambo. Kwa hiyo ameona ni heri alete posa yake, utambulike kama mchumba wake, hatimaye uje kuwa mkewe. Kwa hiyo mtu mwenyewe sio mwingine ni Amiri. Amiri ni mcha Mungu mzuri, na nadhani mdogo wangu unapokwenda unaenda kwenye mikono salama.
Sana.
Kwa hiyo mimi nashukuru
Vipi Nuru? Mbona kama una wasiwasi? Kuna tatizo?
kwenye jambo hili, usio na wasiwasi, kwa sababu Amiri ni kijana ambaye anaitambua dini vizuri. Kwa hiyo ondoa mashaka, uende kupotea mdogo wangu, unaenda katika mikono salama, kwa sababu ataendelea kukupa elimu nzuri ya dini na dini itaendelea kukomaa kichwani mwako.
Tena ufanye kushukuru mwanangu, kwa sababu Wenzako wote mtaani wanahitaji ndoa, lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia. Mimi naomba hata iwe leo Mwenyezi Mungu alifanyie wepesi hili jambo, yaani nitashukuru sana.
No. Yes, Amiri. Amiri ni kijana mzuri. Amiri ni kijana mcha Mungu. Amiri sijaona mabaya yake. Amiri, mimi najua mdogo wangu unaenda katika mikono salama. Unaenda kuitambua dini vizuri, hata kupoteza katika mwelekeo wako wa dini. Kwa hiyo kila jambo utakalifanya katika heri na Mwenyezi Mungu ataleta heri zake. Kuwa na amani tu kwenye hilo.
Nuru mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Tazama mimi, mchumba alikuja hata simjui, lakini mbona tunaishi vizuri? Hata wewe mwamini Mungu utaishi tu. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba
Na ndugu wangu, hili ni jambo zuri. Swala la kukupa muda nalo ni jambo zuri pia, kwa sababu analolifuata ni jambo la heri. Kwa hiyo lazima atafakari. Kwa hiyo katika kutafakari kwako lazima utufanyie wepesi ili tuweze kutoa majibu haraka iwezekanavyo, kwa sababu watu wenyewe wanahitaji majibu haraka iwezekanavyo, na mtu mwenyewe alikuja kukuposa ni mtu mwema pia, alioleta mshenga wake ni ustazi wako wa madrasa, amekufundisha mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nakuomba, yani nakuombea, na sisi tunapoenda kwenye dua zetu tumuombee jambo hili liwe jepesi, kwa sababu yeye atakapolifanya jepesi na katika maamuzi kuwa jepesi, hata katika utendaji wake na katika matekelezo yake atakuwa ni jepesi, kwa sababu wepesi unaanzia kwa kwako mwenyewe pia kwa mwingine. Kwa hiyo sisi tunakuombea heri, utafakari kwa kina, utupe majibu katika uharaka.
Sawa, nimeelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh ya Amir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu.
Ah, asante.
Naam.
Vipi habari za hapa madrasa, waendelea vipi shekhe wangu?
Tunashukuru alhamdulillah, na leo tulikuwa kwenye zoezi la muratili kusikiliza vijana juzuu walizohifadhi.
Naam.
Alhamdulillah, wengi wao wamehifadhi juzuu, wengine 25, wengine 22, mpaka mtu mwisho kabisa juzuu 7. Tunakwenda kwenda hivyo hivyo.
Nakuelewa.
Naam.
Ah, asante bwana, kilichonileta hapa shekhe wangu ni ile amana ile niliyokupatia ile, wallahi.
Naam.
Ile barua yetu ile inaleta pressure ile.
Alhamdulillah. Amiri, tuseme alhamdulillah. Mimi nilifurahi sana kwa uamuzi wako mzuri.
Naam.
Hivyo nikaona niliende mbio jambo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu lipate kufanikiwa inshallah, lipate kuwa. Na mimi nakwambia Amiri, anasema msemaji, ad-dunya bahru tijara, hii dunia ni bahari ya biashara.
Sawa. Ndio.
Wa ma'uha ma'u saqar, maji yake ni maji ya kilevi. Msikie anasema huyu mtaalamu.
Wallahi unanipa hadithi zako wallahi.
Alafu anasema walujjatuha lujjatul ghurur, na mawimbi yake hii dunia ni mawimbi yenye kupoteza, yakikukuta unapotea.
Mashaallah.
Nimeshukuru sana kuona Amir sasa umeingia kwenye jambo ambalo litakupeleka pazuri katika pahala pa kunusuru na mawimbi ya dunia na maji matamu ya ulimwengu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuvusha salama.
Shekhe, maneno yako matamu, lakini ni pressure yangu iko kwenye pointi moja tu.
Naam. Pointi hiyo ndio ninaizungumza kwamba nakupa pongezi kwa uamuzi wako, ndio maana nikaenda mbio.
Sawa, asante kwa uamuzi.
Naam.
Hiyo pressure mimi naiulizia, nisikilize kwa makini.
Naam. Naam.
Maneno yako masali sana shekhe.
Nishakufahamu, nisikilize.
Vipi wameipokea vipi kwanza hiyo barua?
Nisikilize. Kwanza wamekufurahia sana, wamekupenda sana, na kwa kuwa mpelekaji wa barua ile ni mimi unayeniamini, wallahi hapakuwa na uzito wala mashaka.
Wallahi nashukuru.
Kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa kifupi niseme alkhawfu mashi, hakuna tabu. Suni tu ama mapema hivi majibu tutayapata, kama si leo kesho, ama pengine hata sasa hivi. Bun Rashid namuelewa, hapendi kuchelewesha mambo mazuri. Tutarajie majibu mazuri mapema kabisa. Kama si leo kesho, basi hata sasa hivi pengine. Mimi najua yule bwana anapenda sana kheri. Kwa hiyo hili limepita. Alkhawfu mashi amiri, hamna tabu.
Wallahi maneno yako matamu kama asali.
Naam.
Wallahi twakumbuka Oman sasa. Wallahi nashukuru sana.
Naam.
Mimi nifanye safari.
Naam.
Labda nikupatie kidogo nauli hapa baada ya kumaliza masuala yako madrasa wallahi.
Alhamdulillah. Lakini sasa amiri, vitu hivi havipendezi.
Shekhe tu.
Havipendezi. Sisi tunataka tufanye mambo ya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi tukitaka malipo kutoka kwenu haipendezi.
Wallahi shekhe wangu, jambo
Naam.
Lakini si vibaya, zaka mwenzake sadaka bwana. Kama kuna nyingine inshallah fanya fikra.
Usijali shekhe. Shekhe, jambo hili likienda vizuri wallahi tutafurahi kwa wote.
Naam.
Dada, nyamaza kulia, mbona unalia? Tatizo nini? Dada, Danuru, usilie basi, unalia nini?
Unadhani mimi nitafanyaje sasa? Mimi nitafanyaje wakati mama umeona na kaka jinsi walivyoamua? Nadhani mimi Ashura nitafanyaje mdogo wangu?
Dada, nyamaza, kwani tatizo ni nini? Wewe si unaweza kuolewa tu naye yule kisha ukaja kumpenda baadaye. Allah atafanya wepesi, atakufungulia moyo wako, utampenda tu dada, usijali.
Mimi tayari nimetokea kumpenda Haji na Mwenyezi Mungu ndio aliyenionyesha yule mwanaume. Kwani angebadilika tu? Kwani angeshinda vipi kumbadilisha Mwenyezi Mungu? Ashura, mimi nitafanyaje? Angalia, mimi nitafanyaje?
Danuru, sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyamaza kwanza basi. Naomba unyamaze dada. Nyamaza kulia basi. Unatumia muda mrefu kulia, naomba unyamaze.
Ashura, niahidi. Kama unataka mimi niolewe na Amiri, basi endelea na yule mtu. Ikiwezekana kuoa wewe mdogo wangu.
Kwa kweli dada, hapana, utanisamehe kwa kweli.
Sawa, kama utataka na mimi sikuweza kumjibu kaka. Na siwezi kuolewa na Amiri, siwezi mimi Ashura. Nakuomba mdogo wangu, chukua namba yake, wasiliana naye, kwani ukimlingania jini mimi ndani ya moyo wangu na imani atabadilika tu. Ashura, usinifanyie hivyo.
Sawa, nimekubali. Nyamaza basi. Nimekubali mimi, nitawasiliana na Ajid. Nitazungumza naye. Nadhani umeniahidi kwamba nikikubali kuwasiliana na Ajid utaolewa na Amiri. Kweli kabisa unaenda kukubali kuolewa na Amiri nikikubali kuwasiliana na Ajid?
Kweli nitafanya hivyo.
Basi usilie. Nyamaza. Danuru, nyamaza. Si nimeshakuelewa.
Kwa hiyo umekubali?
Nimekubali, nitawasiliana naye. Lakini nawasiliana na Ajid ili wewe ukaolewe na Amiri. Usije ukanibadilikia.
Basi sawa, naomba namba simu yako nikupe namba yake.
Okay?
Naomba simu yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh Rashid.
Naam, karibuni.
Asante sana, shukran sana.
Naam.
Ningelikuwa MC nimekaa ukumbini ningesema vigelegele jamani. Lakini vigelegele vyetu tunasema tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naam, ni kweli tuseme alhamdulillah kwa sababu kama tulivyomuomba Mwenyezi Mungu jambo letu alikamilishe kwa salama na amani, ametukamilishia. Hatuna cha kumpa zaidi ya kumshukuru.
Naam.
Nisiarifishe maneno, nilikuja kwa ajili ya amana na nimekuja sasa kutekeleza amana na kuonyesha kwamba jambo hili tuna nia nalo njema. Na leo nimekuja na mlengo hapa.
Naam.
Huyu ndo mlengo mwenyewe anaitwa Bwana Amir. Nafikiri unamfahamu ila tunasisitiza.
Naam. Karibu sana Amiri. Karibu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Karibu sana.
Vipi hali? Asante sana.
Kuwa na amani.
Shukran sana.
Kuwa na amani kabisa.
Asante sana.
Najisikia uhuru.
Usijali Rashid.
Naam.
Shukran.
Karibu sana. Karibu, karibu.
Asante sana asante sana wanasema.
Karibu. Naam.
Tumeshatia nguvu ndugu wenu sasa. Maana nyinyi ndugu lakini tumeongeza ile power ya nguvu wenu, ya undugu wenu.
Sasa. Sasa. Amiri, mimi ni ndugu yako, rafiki yako,
Naam. Naam. Ndio Bwana Rashid.
shemeji yako.
Naam.
Kwa hiyo mimi nakukaribisha kuwa na kuwa huru, kuwa na amani muda wowote, wakati wowote, saa yoyote, usiku mchana.
Shemeji mtarajiwa. Naam.
Karibu nyumbani.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Karibu.
Shukran.
Naam.
Asante sana. Tuko pamoja inshallah.
Ama baada ya ufupi huo wa utambulisho, lakini pia kama kutakuwa na marefu yaje baadaye. Mimi naona nikamilishe kwanza hili lililoleta ama lililotuleta. Si kingine. Unajua umenishangaa leo nimevaa jumba kwa nini? Jumba lilikuwa kazi yake ndio hii bwana. Kanzu unajua zimetoboka toboka, mara nyingi tunaswalia usiku. Tafadhali ipokea maana yangu bwana.
Naam.
Nimekamilisha.
Lete amana hiyo.
Kama utazihesabu zihesabu. Mate madogo chukua hata kwa shemeji yako, unamshakuwa ndugu sasa. Alhamdulillah, tuseme alhamdulillah.
Naam. Alhamdulillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Tumebeba.
Ashura. Ashura.
Abe kaka.
Fanya mpango watu tupate riziki kidogo.
Bwana amekuzoea sana.
Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Samahani, naongea na Aki iliyoigiza kwenye filamu ya Shujaa.
Ndio mimi, kwani wewe ni nani mwenzangu?